Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashi Bahashem Raha kwa dash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania linalomaanisha aliyepo. Bahashem ni kwa jina la Yahawashi, ni mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashi, linalomaanisha anayeokoa. Unaona, kwa hiyo ukiwa unamuita Mungu unaita Yahawa Bahashem Yahawashi, yaani Yahawa kupitia Yahawashi. Bahashem tena ni kwa jina la Raha kwa dashi ni jina la Roho Mtakatifu likimaanisha Spirit Holy au the Holy Spirit. Kwa hiyo leo hii tena tuna video nyingine inayoenda kwenye haya makampuni ya teknolojia na jinsi yanavyojiandaa kuleta hii nini hii tunaita hii teknolojia ambayo iliongelewa. Unaona hii teknolojia ambayo iliongelewa kwenye Biblia kwamba ndiyo alama ya mnyama. Unaona kuna watu wengi hususan wa Sabato na dini nyingine mbalimbali au waumini wengine wao wanasema alama ya mnyama ni upapa. Wanaenda mpaka kutafsiri baadhi ya majina ya mapapa. Unaona kwamba naona baadhi ya majina ya mapapa kwamba yanasimama badala ya 666, lakini kulingana na tunasema the spirit of prophecy, au tunasema kwa wengine wanatumia neno kudra, naona kwa kudra za Mungu au uwezo wa Mungu, Roho Mtakatifu ambaye tumesema ni Raka kwa dashi ametufunulia. Naona ametufunulia. Ngoja tuende kwenye, kabla tujasoma hapo, tuende kwenye kitabu cha Amosi 3:7. Kitabu cha Amosi 3:7 kinasema, hakika Bwana Mungu ambaye ni Yahawa hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ambaye ni Yahawa wa Yahawashi ametufunulia sisi watumishi wake kwamba alama ya mnyama ni nini, kwamba alama ya mnyama sio Ukristo, Uislamu au imani nyingine yoyote. Alama ya mnyama ni teknolojia ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambapo itabeba kitambulisho chako. Kama unavyoona sasa hivi vitambulisho katika mataifa mbalimbali, sio Tanzania tu, ni vya kidigitali na kila kitu kinajumuishwa humo. Ndio maana sasa hivi hauwezi kufanya kitu chochote bila kuwa na kitambulisho cha NIDA, na hicho kitambulisho cha NIDA ni cha kidigitali. Hiki wanachokupa wanakupa tu, lakini baadaye huko kila kitu kitajumuishwa humo, na hivyo vitu vyote tukianzia huduma za kijamii kama maji, umeme, kwa sababu sasa hivi hauwezi kuvuta maji wala umeme pasipokuwa na namba ya NIDA, hauwezi kuwa na TIN namba pasipokuwa na namba ya NIDA, hauwezi kuwa na bima ya afya pasipokuwa na namba ya NIDA. Kwa hiyo unaona vitu vyote vinaunganishwa na nini? Na hiyo namba ya na kitambulisho chako cha NIDA ambayo hiyo tunaita ni digital ID. Ukienda miaka ya nyuma kidogo, hii kitambulisho cha kidigitali cha taifa, hili wazo alikuja nalo Bill Gates, unaona, na ilikuwa inaitwa ID 2020, unaona. Lakini baadaye itakuja iwekwe kwenye hiyo kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo tunaita ni microchip. Kwa mfano kama hapo unaona hii ni insider, nasema insider paper, anasema just in, anakwambia Apple ambao ni kampuni la kiteknolojia Apple Ambapo hapo ndio unapata simu za iPhone, unapata hizi laptop za Apple. Want people to control their device which is their shout. Kwa hiyo hawa Apple wanaleta teknolojia ambayo utakuwa na uwezo wa kucontrol simu yako kwa kutumia mawazo yako. Naona Apple has new tech intended to enable people to control the iPhone and other device with neural signal captured by a new generation of brain implant. Kwa hiyo hii tunaita brain implant itakuwa ni kompyuta ndogo ambayo itawekwa kwenye ubongo wako ambayo itaunganishwa na iPhone yako. Sio tu Apple na makampuni mengine kama Samsung, kwa sababu ndio maana kunaitwa kuna next generation. Kwa mfano iPhone 14, iPhone 16, unakuta huku na Samsung nao wanatoa kushindana, tunasema wana compete. Unaona wanakuwa wana compete kiteknolojia. Kwa hiyo mambo ndio hayo. Ukienda tena pia na huyu jamaa anaitwa Elon Musk, naye ana kampuni lake linaitwa Neuralink. Unaona hiyo Neuralink inasimama badala kusema hiyo neuro. Kwa mfano hata hapa ameongelea anakuambia device, vifaa with ambavyo vina neuro signal. Unaona hiyo neuro inaenda kwenye ubongo. Hata Elon Musk ana kampuni ambalo lenyewe linajihusisha na kutengeneza hizo kompyuta ndogo ambapo utawekewa kwenye paji la uso wako. Na sasa kama tulivyotoka kwenye Amos, turudie tena Amos 3:7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu Yahweh Bahashem Yahawashi ametufunulia na sisi tuna share na wewe. Kwa hiyo tuende sasa, kwa sababu kule tumeona ni brain implant au tunasema ni kompyuta ndogo zenye ukubwa wa punje ya mchele, ambapo hapa itaongelea, anakwambia salamu za kwako. Hapa itaongelea kwenye Ufunuo wa Yohana 13, 13, 13, 16. Anakwambia naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo huku Apple tumeona hii chapa, hii kompyuta ndogo itawekwa kwenye ubongo wako, unaona, na utakuwa unaweza kucontrol laptop yako, kucontrol simu yako, kila kitu, unaona. Na ndio maana sasa hivi kuna hizi kadi za benki zimekuja za kupangusa. Kwa hiyo baadaye huko utakuwa na hii kompyuta ndogo kwenye mkono wako wa kuume au wa kushoto, ambapo utakuwa itakuwa ndo kama nini? Itakuwa ndo kama kadi yako ya benki. Au utakuwa na haja ya kutembea na kadi za benki. Ndio maana unaona matangazo kama hayo, unaona matangazo kama hayo kwenye TV, kwenye makampuni ya simu. Wanakuambia kwa nini utembee na wallet, mara uibiwe, mara nini. Sasa hivi kila kitu kitakuwa kwenye mwili wako. Ina maana kwa maana nyingine hawa waovu ambao ni watoto wa Esau ambao kwa hivi leo wanajiita wazungu, wana tuseme wana nini? Wana mpango wa kuunganisha mtu na mashine. Na hiyo ndio kauli za huyu tajiri Elon Musk kila siku anasema. Kwa hiyo anakuambia naye wafanye wote, hapa tushasoma tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Anakuambia hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Unaona? 666. Ukienda kwenye hilo neno 666 haisimami badala ya jina la mtu kama Wasabato wanavyokuambia 666 kwa Kigiriki, kwa sababu Agano Jipya hili lilitafsiriwa kutoka kwenye tunasema the Septuagint ambayo ilikuwa imeandikwa kwa Kigiriki. Ukienda kusoma kwenye ile original manuscript ambayo ilikuwa imeandikwa kwa Kigiriki au ile Biblia ya kwanza, linasomwa Kaisar stigma, na hilo neno Kaisar stigma linamaanisha kuwekewa kitu chini ya ngozi yako, unaona, au linasema imprint.
Imprint maana yake ni mtu kama anakupiga muhuri hivi, na ndio hizi kompyuta ndogo zenye ukubwa wa punje ya mchele zitakuwa zinatumika, kama vile unavyoona zile kadi za kupangusa, ni kama unapiga muhuri hivi. Kwa hiyo tukienda kwenye Ufunuo wa Yohana 14, hii ni adhabu kwa yoyote ile atakayechukua hii alama ya mnyama. Tunasema na mwingine 14:9, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia yule mnyama, unaona, ambaye ni tunaenda kwenye NATO na EU, na anayetawala NATO na EU ni Esau, ambao kwa hivi leo wanajiita wazungu. Anakwambia na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Kwa hiyo kule walisema ni mkono wa kuume, lakini hapa amesema tu ni mkono wake. Kwa hiyo unaweza kuwa wa kushoto au wa kulia. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo hakuna kutubu. Hii ndio dhambi pekee ambayo hauwezi kuitubia. Ghadhabu ya Mungu ya Haba Hashem Yashai iliyotengeneza pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za Mwanakondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana na usiku, hawa wamsujudiaye huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Unaona? Kwa hiyo Mungu atakuangamiza ukichukua au kupokea hiyo alama ya mnyama, ambapo hicho kiberiti kinachoongelewa hapo ilikuwa inaenda kwenye, tunasema ni mabomu ya nyuklia. Unaona, ndio hicho kiberiti. Hiyo nalo ni somo jingine kwa wakati mwingine. Kwa hiyo tukutane kwenye video nyingine.